Showbiz.
Bwana, kupitia Showbiz, mimi naitwa Saleh Classic, tuko na Vanilla Music kutoka Kings Record. Tunapiga story kuhusiana na ngoma yake Sijazoea. Ni aje?
Kama kawa nyama kabisa.
Uko vizuri? Yaani hujazoea kitu gani ambacho umekikusudia?
Sijazoea mieyusho fulani ambayo yanakuwa kwenye mapenzi kama wimbo ambavyo unazungumza, sijazoea vitu vingi sana. Unajua kuna ile, unajua unampenda mtu, unajua ni mpenzi wake, alafu kumbe yeye ana mpenzi mwingine, alafu wewe ni boshen tu. Kwa hiyo kunakuwa na ile mieyusho fulani ambayo unakuta kunakuwa na misingi mingi sana, bwana hatuwezi kufanya hivi, sio hatuwezi kwenda wapi, ni kitu gani hatuwezi kufanya. Yaani unajua ile, yani mipango mingi sana ambayo unawekewa, yani kama boundaries ambazo wewe unakuwa unawekewa, afu wewe unaona unyama, lakini hivyo vyote ambavyo anakuwa anakufanyia wewe, anakuwekea mipaka ya wapi muende, wapi msiende, wapi nini mfanye, nini msifanye. Ana kila kitu ambacho anakikataa kwako anakifanya sehemu nyingine.
Wakati unaandika ama unarekodi, ulikuwa na nini? Ulikuwa na feeling gani? Kuna tukio la ukweli limepelekea uandike hiki ama umeamua kupeleka tu ujumbe kwa mashabiki?
Kama msanii asilimia kadhaa zinanihusu pale, kama 50 hivi wimbo unanihusu. Kwa hiyo kuongezea ile sanaa unaongeza na vitu vingine ambavyo watu wengine wanapitia au watu wengine wanaweza wakawa wanapitia situation kama hiyo. Kwa hiyo kuna asilimia kadhaa ni mimi, alafu kuna 50 ya sanaa kwa ajili ya kuwagusa watu wengine zaidi.
Share na sisi hizo asilimia zako 50 ili iwe funzo kwa wale ambao wanakuangalia. Ilikuwaje mpaka ukawa hujazoea?
Bwana huyu naweza nikasema mwanamke wangu wa kwanza kabisa ambaye yeye bwana, yani tangu nimeanza naye mahusiano, yani katika zile mbilinge mbilinge, mara tutoke out, kukiwa na watu wengi kama ananikataa kama hatujaja wote hivi. Kuna unajua kuna hata zile kiss mimi nilikuwa sizipati mwanangu kabisa, yani mipango mingi.
Au mahusiano yako yalikuwa kwa muda gani?
Yameenda miaka 4.
Miaka 4.
Imagine miaka 4 yameenda, na hiyo miaka yote mitatu kuelekea 4 sijawahi hata kumgusa. Na ananiambia yeye mwenyewe hajawahi kuguswa na hivyo vitu amaindishi, sio afanye fanye nini. Oya, mwisho wa siku kumbe waone walikuwa wana enjoy tu maisha yao yani. Alikuwa ana enjoy nao na wanamgusa yani wanavyotaka yani.
Wewe ulijuaje kama umemgusa?
Sasa kwa sababu mimi mwenyewe mwisho wa siku si ulingo uliniruhusu baada ya kuforce sana kuingia mapambanoni pale, namna kila kitu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani na ilikuwa ni wapi?
Location ilikuwa ni Mwanza. Lakini mwaka kidogo naomba nisiutaje kwa sababu mwaka una mambo mengi.
Au sio? Sawa. Sasa hivi yupo, labda sasa hivi baada ya kukuona sasa umekuwa Vanilla, kuna salamu ama story ambazo bado anaendelea kupiga na wewe story?
Ya tunaongea lakini sio washikaji ile kwamba yani ni salamu tu, tena ni mara moja moja sana, hata inaweza ikapita miezi kadhaa, bwana upo, nipo, kwema kwema, yani hivyo.
Sawa. Sijazoea, tumezoea pia kuona watu wanatoa official video na sijui video lyrics, lakini wewe umetuletea video nini?
Visualizer.
Kwa ambaye haelewi, hebu muelezee visualizer.
I say mimi lengo langu kubwa ilikuwa ni kufanya video lyrics. Kwa hiyo katika kile ambacho kimefanyika mimi nilikuwa najua ni lyrics. Kiutaalamu hapa hata mimi mwenyewe sijui visualizer na lyrics utofauti wao ni nini, lakini lengo langu mimi ilikuwa ni kufanya lyrics kwa sababu wimbo mpaka kutoka umekuwa kwenye plan kwa sababu ya mashabiki ndo walipenda ile clip ambayo nilishare kabla ya wimbo kutoka. Kwa hiyo nikataka kwenda kwenye ule muda ambao wao wanataka wimbo utoke. Kwa hiyo nikaamua kushoot lyrics kwanza, lakini director kaandika visualizer. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijui.
Okay.
Madirector watatusaidia hapa.
Majagi nimemuona kahusika. Idea yeye ndo aliitoa ama wewe ulitoa na wapi mlifanya?
Idea na kila kitu Majagi. Majagi ndo katafuta, ameona set hii itakuwa noma sana. Mimi nilivyoona ile set kati ya set ambazo alipendekeza nikaona hii unyama sana. Kwa hiyo tukatisha hiyo, na bahati nzuri ni kwamba anapo Majagi nilichompendea anakuletea wazo, alafu lile wazo la picha anakuletea vile vile lilivyo, yani hamna kitu kinapungua. Kwa hiyo ni noma kabisa.
Okay.
Tukitoka kwenye ngoma tukija zetu kwenye story nyingine. Vanilla, umekuwa ni msanii fulani ambaye hujapoa. Hata tukijumuisha kwenye record label yenu, wewe umechangamka kwa sababu last time ulitambulisha ngoma kwenye daladala, mawasiliano ilikuwa ikaeka nyingi sana. Mara umejatulia hivi unafanya vitu hivi. Hivi kwa nini? Wewe umeona kuna nini kidogo ukajitwini ukawa uko tofauti na wasanii wenzio ambao wako kwenye Kings Music?
Mimi kwa mimi tu nasema ni naweza nikasema ni vile ambavyo mimi nimekuwa niko hivi tu, yani ni kwamba sijachangamka ila ndo nilivyo. Yani napenda heka heka, yani nikikaa tu yani bila heka heka yani nakuwa si enjoy. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho na enjoy. Mara huku mara huku, yani natamani hata kufanya vitu ambavyo yani naona si hata twende next time Moshi huko tukatambulishia hata mlimani ngoma, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo mi napenda heka heka tu, lakini naona kila mtu amechangamka kwa nafasi yake. Vitu vingine ni mazoea au ni kile kitu ambacho unakuwa nacho.
Niliona last time ni ulivaa shela. Nilishtuka kuona ile picha, ndio maana nikakwambia unapenda sana maekaeka. Ile ilikuwaje?
Ile ilikuwa ni idea tu ya sanaa, kile kitu ambacho nilikuwa nimekilenga na mistari ambayo nilikuwa nimezungumzia katika ngoma ambayo nilifanya Lala ambayo nilikuwa nimeshirikishwa. Ile nilikuwa najaribu kuwasilisha au kugusa hii jamii yetu ya wanawake ambao ni mafaita wanapambana, na kwa namna moja au nyingine unaweza ukakuta mwanamke ana kipato kikubwa kuliko mwanaume na akawa ana fix vitu viwili vitatu, ana pay bills za nyumbani na anamsaidia mchizi hapa na pale, anampiga tafu, alafu bado kuna ile heshima ndani fresh tu kabisa. Unajua sasa hivi tofauti kidogo na zamani ambapo wanawake walikuwa wanakaa sana nyumbani wanasubiria wanaume ndo watoke waende huko, lakini sasa hivi pia mahasla ni wengi, vijana wa kike wadogo kabisa wanamiliki pesa. Kwa hiyo inapotokea situation kama hiyo, alafu respect inakuwepo na mwanamke anakuwa, unajua kwa jamii yetu ya Kiafrika ni kwamba mwanaume ndo ana pay bills, mwanaume ndo anahusika na majukumu yote. Kwa hiyo sasa hivi inavyotokea hiyo situation na mapenzi ni kitu ambacho huwezi ukachagua kwamba nataka mimi nimpende mtu ambaye ana pesa mwenzangu au ambaye ana pesa kama mimi. Inatokea iki happen kitu kama hicho, ni kwa maana kwamba yule mwanamke anasimama katika nafasi ambayo ilitakiwa asimame mwanaume mpaka atakapojipata. Au unaweza ukakuta alikuwa ashajipata lakini maisha yakayumba kidogo, kiuchumi akashuka, mwanamke akawa vizuri na akawa na clear vitu kama hizo. Kwa hiyo ndio maana mwanamke akawa amevaa suti na mwanaume akawa amevaa shela kuportray hiyo kitu.
Kiba aliipitisha ile ya kuvaa shela.
Ni sanaa.
Alisemaje baada ya kumpelekea idea ile?
Unajua si kitu rahisi kukubali, kwa sababu mimi nikifanya kitu na image yote na kila kitu kina lazima kiende katika uongozi. Kwa hiyo kwa sababu ni sanaa, kwa nini unafanya? Lazima uwe na sababu zenye mantiki kulingana na unachotaka kukifanya. Yeah, kwa hiyo inapelekwa katika sanaa.
Nani alikwanza alikuwa hajakubaliana na wewe kupitisha?
Bahati nzuri bwana, haikuwa rahisi kukubalika, lakini karibia wote walipinga kabla ya kuwaeleza sababu. Kwa hiyo sababu ilivyokuwa imekaa kisanaa, waliona okay, hii imekaa kisanaa. Unajua inabidi ufanye kitu ujue unafanya nini, ujue unakielezeaje, umeona? Kwa hiyo namna ambavyo unakielezea pia ndio inabidi ujue ni nafanya hichi kitu na maelezo yake ni hivi na hivi na ninacholenga ni hiki. Kunakuwa hakuna shida kabisa.
Simu za mwanzo akasema mtoto ashaenda dau kashaharibika.
Hizo zilikuwa nyingi sana.
Wakasemaje?
Vipi tena? Mambo gani haya? Sanaa unajua ni kumuelewesha tu kila mtu. Sio kila mtu yuko katika engo ya kukuelewa kisanaa. Kwa hiyo inapotokea nafasi ya mtu anahitaji kueleweshwa zaidi, hasa wazazi wetu, ndugu zetu, unawaelekeza na wanaelewa. Yeah.
Vipi mwanao Yami? Shikaji bado upo?
Yeah, mimi ni msanii mwenzangu, anafanya vizuri na bado yupo, tuko sawa kabisa, unyama.
Unamzungumziaje Yami? Yaani ni mwanamke wa aina gani?
Sasa siwezi kujua kiundani kwa sababu hatujawahi kuishi wote, hatuna ushikaji huo wa kusema kwamba ni mwanamke wa aina gani, anajua kupika, hajui kupika, hajui kufanya nini.
Siwezi kujua kiundani zaidi.
Anakukubali sana.
Sijajua. Sasa ukikutana naye ndo inabidi umuulize ananikubali, kwa sababu ndo hayo hayo. Kwanza mi wewe najua wewe ni mwanangu, kumbe wewe mi sio mwanao. Kwa hiyo inawezekana, yeah.
Umemwandikia ile ngoma zake.
No, sijamwandikia ngoma nyingi. Ngoma moja ambayo tu imeshatoka unanitiririka basi, yeah.
Si mwanao, lakini unaweza kuwa unazungumzia tu vyovyote vile kwa jinsi unavyomuona kwa mpenzi wake, kama yule bwana ni mwanamke mzuri wa aina hii wa aina hii.
Kwa mpenzi wake. Yaani nimzungumzie yeye afu kwa mpenzi wake.
Wewe sasa hivi una mahusiano?
Mimi sina mahusiano. Single boy.
Single boy.
For real.
Sawa, tumalize na mashabiki zako. Labda kuna official video pia inakuja ya Sijazoea, au ndo tumemaliza huko?
Mwaka una mambo mengi, project ni nyingi. Niseme tu ni kwamba kwa namna ambavyo nimeplan back to back na muda ni mchache, videos zitakuwa ni nyingi sana mwaka huu tofauti na mwaka jana ambavyo wamekuwa wakilalamika nyimbo ambazo zimetoka kidogo zilikuwa hazina video. Kwa hiyo sasa hivi video ni nyingi na nyimbo ni nyingi.
Showbiz, kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako, tupige mastori kibao, waambie wenzako, waite jamaa zako kipe.